Na mama kama wa miaka 80 au 90, naambia hapana, mimi bado mdogo. Toka mtumishi alivyoniambia juzi hapa Jumanne na Alhamisi, sasa hivi najua dada mambo, dada sasa hivi. Nashangaa kwa kweli. Yaani mkaka kama huyu hapa namwambia dada shikamoo.
Sasa eh?
Mdogo. Lakini saa hizi barabarani, yaani juzi mtumishi alivyoniombea hapa Alhamisi, natembea barabarani watu wananiangalia, wanaambia dada za saa hizi. Nipo kule mtu kashaandaa salamu. Dada za saa hizi. Dada mambo. Dada umependeza. Zamani hata dada umependeza hamna. Mtu ananiangalia kama ananidharau, kama ananiona sijui nini. Lakini sasa hivi toka nakuja kanisani naambia dada mambo, dada umependeza. Hiyo tabia ilikuwa hamna jamani. Nashukuru Mungu.
Jamani, kwa Yesu kuna mambo mazuri. Kwa Yesu kuna mambo mazuri.
Kama kimasiara siara vile, nikaa najiuliza nasema mimi nimetembea makanisa mengi, nimetembea sehemu nyingi. Mimi basi tena bwana. Lakini juzi yani mpaka naona maajabu, kakangu amerudi. Kichwa ilikuwa kinaniuma kama nimeweka moto. Baada ya mtumishi juzi kuniombea sasa hivi kichwa kiniumi tena. Hakiniumi, naona maajabu.
Unaona maajabu.
Naona maajabu, nilikuwa siamini kwa sababu nimehangaika sehemu mbalimbali. Tumbo hili jamani kwa kama mjamzito, nakula chakula sishibi. Sasa hivi tumbo nakula, jana nashangaa nimekula tonge tatu nimeshiba. Yaani kuanzia asubuhi mimi ni mtu wa kula tu. Ni mtu wa kula tu. Yaani unajikuta wewe elfu 10 kwa siku yani inaishia kwenye kula tu, sishibi. Sasa hivi nakula chakula kiasi, tumbo langu limebaki yani kawaida kama mtu wa kawaida. Yaani naona Mungu anazidi kunitendea mambo mazuri kanisa. Namshukuru Mungu wa kanisa hili, mchungaji Gadi. Nakushukuru baba yangu kwa kunifungua. Nimehangaika sana.
Shukuru.
Nimehangaika sana, nimehangaika sana. Nimehangaika. Nimehangaika toka niko shuleni. Nimeanza kuteseka toka niko shuleni mpaka kwenye ugumi nateseka. Nimehangaika kwa waganga. Pesa zangu mimi nimezitoa kwa waganga. Viwanja viwili, pesa ambayo nimepoteza kwa waganga ni pesa za viwanja viwili. Nimeenda makanisa mbalimbali sijafanikiwa, na shangaa nimekuja hapa nimefanikiwa. Jamani, hapa kuna Mungu. Kama kuna wagonjwa na matatizo waleteni. Kanisa hili linatenda jamani. Mungu yupo hapa, waleteni wagonjwa ni matatizo mbalimbali. Mungu atawafungua. Na kama kuna watu mitaani huko wanateseka waleteni. Mimi hapa nimeletwa na jirani yangu. Ninaambia jirani yangu mimi nimehangaika. Mimi nitafunguliwa kweli. Nashangaa Mungu anazidi kunifanyia mambo mazuri. Mpaka na jamani, yani mpaka nashangaa. Na hili nitakapokuja hapa Mungu atazidi kunifanyia mambo mazuri zaidi. Mchungaji Gadi, nakushukuru. Mungu akuweke miaka 1000 utaendelea kutusaidia.
Amen.